Ladies and gentlemen, welcome to Gusii Online Trendings. This is where we update you, we do analysis for you. Na kama hauja subscribe, ningependa kwamba nikaweze kukuuliza kwa moyo mkunjufu ukaweze kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia, ili tuzidi kusonga. Tunaendelea kusonga sana. By asubuhi ya leo nilikuwa tumefika 18 subscribers. I know kabla ya siku kuisha tutakuwa tumesonga songa, na tulisema target ya mwaka huu ni kufikisha 500 subscribers, na najua Mungu atatusaidia. Actually kuna story ambayo imekuwa ikitrend sana kuhusu one of the activists, Morara. Morara Kebaso, story yake imekuwa ikitrend sana baada ya mtu kukuja na sanduku ama the coffin ambayo ilikuwa imewekwa picha za familia yake. Na hii ni kanda ya CCTV, hii ni kanda ya CCTV ambayo sasa imefichua mtu ambaye alipatiwa ile coffin ama sanduku ili akaweze kuiweka katika lango la biashara lake. Na hii ndio kanda unapoitazama mpenzi mtazamaji. Kulingana na Morara Kebaso, amesema kwamba huu si uchawi. Hii ni mojawapo ya njia ambayo wanasiasa katika ile sehemu ya upinzani ambao wanapinga hatua yake ya kukosoa serikali, ambao wanaendelea kumtishia. Na hii ndio video inaonyesha hizo mapicha na vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa. Kuku ambaye alikuwa ni mweusi sana alikuwa amewekwa hapo na mapicha zilikuwa zimewekwa hapo na majina ya familia kuandika katika hilo sanduku. Mtazamaji, nataka kuweze kuangalia.
Rudisha hiyo manyoya ndani.
Unaona, hao ndio hao watu ndio wamepangiwa mambo yao.
Yesu Kristo.
Hii picha.
Sasa kuna Yesu
Alafu hapa kuna hii kitu inakaa, kuna toi zingine hapa, kuna toi ingine hapa hii na hii, kuna hii kitu inakaa mpira, kuna hii kiatu, kuna hii toi ya mtoto hapa. Sasa kuna hii sijui ni nini.
Hao wawili.
Mzee naye ndio huyu.
Hivi mbali hivyo ndio ushike na Jesus Christ.
Na ukiangalia kanda hiyo, hiyo ni mambo yale yameweza kufanyika mtazamaji, na hii inaweza kuwa ni njia moja ya kumtishia Morara Kebaso ili akaweze kuogopa, ili akaweze kudhani kwamba wachawi wameanza kumtembelea, ili akaweze kuachana mambo ya kukosoa serikali. Morara Kebaso amekuwa ni yule mtu ama yule kiongozi amekuwa na ujasiri kutembelea miradi ya serikali ambayo imezinduliwa na Rais William Ruto na kukosoa na kuweka wazi mambo yanavyotendeka. Sasa hii inaweza kuwa mojawapo ya yale mambo ambayo wanamfanyia ili yeye mwenyewe akaweza kuogopa.
Na Morara Kebaso amesema kwamba yeye mwenyewe atakuwa katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo hii inaweza kuwa mojawapo ya yale mambo wanaweza mtendea. Hizi ni threats, zile threats ambazo mtu hufanyiwa ili ukaweze kuogopa. Lakini Morara Kebaso amesema yeye hawezi ogopa kwa maana anajua ni strategy ama ni mipango ya viongozi fulani ama wanasiasa fulani ambao wameipanga, ambao hawajaweza kutaja majina na sisi hatuwajui. Inaweza kuwa ni viongozi, inaweza kuwa ni watu ambao hawataki yeye kuendelea katika kisiasa. Hapo mpenzi mtazamaji, ndo namalizia kanda hii. Endelea kusubscribe, endelea kulike na kucomment ili Mungu akaweze kutubariki pamoja. Asante sana. Tukutane katika kanda inayofuata.